Huyo ndio the next senator of Nairobi, Edwin Kuria. Edwin Kuria huyo ndio the next senator of Nairobi. Na mpende msipende, huyo ndio atakuja kuwa the next senator of Nairobi. Sisi mambo ya Sifuna sisi hatumjui. Nani huyo the senator? Edwin Kuria. Huyo ndio the next senator of Nairobi County. Edwin Kuria. Nikienda kwa hii mambo ya UDA. Hii mambo ya UDA. Eti mnasema ati UDA inataka kudidimia. Tuulizani swali. Eti UDA inataka kudidimia. Juzi mmeona State House members wa UDA walikuwa na most walitoka from Rift Valley. Sasa mtu asikudanganya ati members wa UDA wengi wao walitoka Rift Valley wakaenda State House, msema ati UDA ni kama inataka kudidimia. Mimi kenye najua serikali ya William Ruto iko imara. Na watu wote wako kwa serikali ya William Ruto. Na hakuna mtu mwenye yuko kwa serikali ya William Ruto. Kila mtu ako kwa serikali ya William Ruto. Hata watu wa Central wako kwa serikali ya William Ruto. Na mimi leo hivi nataka nikwambie Rigathi Gachagua. Hii mambo ya kupayuka payuka hapo ukiambia watu ati watu wa mlima watoke kwa serikali, hiyo ni uongo. Wacha kudanganya watu wa mlima, Rigathi Gachagua. Na wewe Rigathi Gachagua, hata kabila yako upendi. Nimesikia kijana mwingine ametoka hapa anasema Rigathi Gachagua anaweza kuwa baba wa taifa. Labda kuwe baba wa taifa Uganda, si hapa Kenya. Labda Uganda, si hapa Kenya. Rigathi Gachagua hawezi kuwa baba wa taifa. Rigathi Gachagua hatapendi kabila yake. Rigathi Gachagua si mtu hapa Kenya, mtu mwenye tunaweza tambua, hata kabila yake hapendi. Rigathi Gachagua mwenyewe alisumbua bibi wa Kenneth Matiba akiwa DO hapa Kenya, tunajua. Alisumbua mpaka wakamrape, hiyo tunajua. Rigathi Gachagua hapendi hata wakina Ndindi Nyoro na ni kabila yake. Hiyo tunajua. Rigathi Gachagua si mtu mnaweza kuja hapa kutuambia ati mnatuambia hapa, mnakuja hapa Jacaranda, mnatuambia mambo ya Rigathi Gachagua. Na mimi mambo ya Rigathi Gachagua mimi najua. Rigathi Gachagua anataka Wajaluo na Waluhya watengane ndio wapate chance. Hiyo ndio mambo, hiyo ndio hesabu ya Rigathi Gachagua. Na mimi naomba Wajaluo na Waluhya, tafadhali tukue kitu moja. Na ile siku Mluhya ataenda Saidi, Mjaluo aende Saidi, hakuna siku tutaona uongozi ya urais hapa Kenya. Hakuna siku Mjaluo hawezi kuwa rais bila support ya Mluhya, na Mluhya pia hawezi kuwa rais bila support ya Mjaluo. Saa hii tuulizane hapa saa hii. Huwezi niambia unaacha shemeji yako Mluhya unaenda kutafuta urafiki na Mkikuyu. Mkikuyu hawezi kupea kura kama Mluhya hawezi kupea. So Mjaluo na Mluhya lazima tukue kitu moja. Lazima tukue kitu moja. Tusipokuwa kitu moja, sisi kazi yetu itakuwa ni kupigia Wakikuyu kitu wakiongoza. Hiyo ndio itakuwa kazi yetu. Hapa majority hapa wengi wetu ni Waluhya na Wajaluo. Hata sasa hii tuulizane hapa, ukichukua Wajaluo 10 hapa wanaume na uchukue Waluhya 10 hapa wanawake, utapata Wajaluo tano wameoa Waluhya na wasichana watano wameolekea Wajaluo. Sasa kumaanisha kisi interaction yetu ni easily. So hii mambo ya Raila after kukufa hapa, mnaanza kusema ati Waluhya waende kando, Wajaluo waende kando. Hii mtazidi kupiga Wakikuyu makofi msipojiangalia mbele. Na the only way yenye tuko nayo hapa Kenya ni tushikane, tusupport serikali ya William Ruto. Ndio William Ruto awachie Mluhya ama Mjaluo kiti 2032. Lakini msipojiangalia Wajaluo na Waluhya, mtazidi kulia. Mtazidi, mnakuna maendeleo itakuja. Juu Mkikuyu akipata kiti anasaidianga tu mlima, anasaidianga watu wa kwao. Mkikuyu akipata kiti saa hii, serikali ya Uhuru Kenyatta ndio iliangusha Mumias Sugar. Serikali ya Kibaki ndio iliangusha Webuye Pan Paper. Hiyo tunajua na tumenyamaza tu hapa. Sasa the only way yenye tuko nayo ni kusupport serikali ya William Ruto ndio 2032 watu wachie kiti Mjaluo ama Mluhya.
Songa.
About ODM. Lakini hiyo zoning ati kwe nini? Bwana, ODM hakuna. ODM hakuna.